I've said, Wetangula called me in Kibukusu that Majimbo abina. Majimbo abina arie naswichile. Papa kabalise nicha nekhubina ewe khumulyango kwowo mala ewe papa walomile mulubukusu. Ne papa nicha khumulyango khekhong'onda ndi nzoya bakusisi. Nicha khumulyango khong'onda ndi SHA sekhekhola ekasi ta, bandu khebaumia. Nicha khumulyango khong'onda ndi tax busuru bu finance bill khengwisha. Obwene nibwo unanga oli buonekhe. Papa khubinile ne nanu? Majimbo Kalasinga ombunge wowo sali omubini wowo ta. I want to come out clear. Now, I don't fear anything. Because omwami sendi mu office five courtesy abandu be Kabuchai for 5 years. Nibo bakhamu. That one nenya khwecha ne heshima. What I did not like from my party leader is that he read on the newspaper that Majimbo president was campaigning here. He told our people that 30% will come to Western on delivery of the votes. We delivered him as president. We did. We worked hard. We gave him a lot of votes from Bungoma. He's the president now. Where is our 30%? When Majimbo Kalasinga is demanding for 30%, I am not asking by bleeding. I am demanding because this is our house. This is our government. Mheshimiwa Wetangula, wewe uko karibu na rais. Because nikisema unasema mimi niko na tabia mbaya na rais. Wewe tunaenda kuandikisha sasa wapiga kura. Nataka utuambie wapi lori zitasimama, watoto waanze kuingia. My boys are ready kuingia kwa hizo lori. Wakati wanaenda kuandikisha polisi, nataka utuambie soko gani, junction gani, primary gani, ward gani malori zitakuwa zimesimama, na sio malori za kubeba mahindi, malori za green za GK. Sichukue vijana. Na ni nyinyi vijana mwenye mndekana kupanda kwa hilo lori, mnaenda na wale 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 again wenye wanaonekana kumpea kwa lori kumwambia enda pigana kwa matanga. I want them to throw me out of the party. I will never move out of Ford Kenya. I am a Ford Kenya member of parliament to stay. In fact, I want to tell my Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, after these issues I'm going through, and after I win the election again, I'm coming for a party leader position. I want to be the party leader of this party. Hiyo kitu yako ndio mimi nakujia. That is the thing, but I'm a diehard. That hiyo swali nimeulizwa nataka kuijibu properly. Mimi niliingia Ford Kenya, sorry, mimi niliingia Ford 1992 na Masinde Muliro na John Barasa Mujasha and the team. Nikakuwa Ford, ikakuja ikavunjwa into Ford Kenya and Ford people. Wakati nilikuwa university, I was in Ford Kenya. Sisi ndio tulikuwa vijana ya Wamalwa Kijana. Moses Masika Wetangula, my party leader currently, my speaker, the speaker I respect, he knows that Wamalwa Kijana aliniita Oginga Odinga House, Nairobi. By then it was Oginga Odinga House ambayo Ford Kenya ilikuwa inakaa. Akaniambia, "Majimbo, saidia huyu na vijana wa Sirisia constituency, saidia Moses Wetangula, ni wakili. Atanisaidia macases mingi because sasa he looks like he's a comrade." Nikaenda kusupport. My first function was to go. Nikatoka Nairobi straight to Lwandanyi. Nikapata Moses Masika Wetangula alikuwa Lwandanyi. Alikuwa ameenda kupeleka mabati ya Lwandanyi ilikuwa imebebwa. Moses, if you remember. Nikafika hapo ukanipea, nikaongea, nika address Kenyans huko. Nikasema nimetuma na Wetangula na Wamalwa Kijana. I remember, Moses, you are wearing a red coat. Go back to the wardrobe and check. Red coat. Nilifika hapo na the late Peter Kokonya. You remember very well. So when I was in Ford, I moved to Ford Kenya. I am still in Ford. And Mheshimiwa Moses knows very well. He knows now here I'm on media that Moses told me in 2002
Unamuuliza ako na part ako nayo kwa kichwa, that is a maybe his interest.
that Moses at Majimbo, where are you? I was in Mwenge House. It was in Mwenge House, Majimbo Kalasinga, Peter Kupepea, Wanjala Welime, the late. You see, they were the ones heading NARC, NARC. You remember well, Moses, you gave me 12 names with the 12 certificates.
To write certificates for 12 councillors in Sirisia constituency from Lwandanyi, from Honorable Kaita, Mohamed Malikisi, Rosemary Khisaluya. You know them. Mheshimiwa Nyanya for this one here. I wrote 12 and the certificates wakati niliandika nikazimaliza zote 12 nikiwa Mwenge House. Nikakupigia simu nikasema nipee nani? Ukasema teremuka hapo chini. Pea mtu anaitwa Meshak Wekesa Museveni. I gave 12 certificates to Meshak Wekesa Museveni for 12 councillors in Sirisia constituency. Kwani nilikuwa kwa chama gani nikiwa hiyo wakati hiyo? Mwingine anasema Majimbo alikuja jana. Mimi nilikuwa kwa chama wakati hiyo. I have a lot of history. Sisi tulikuwa tunafanya mikutano na huyu ndicho wako hapa. Huyu ndicho ameumia na chama. Tunatafutwa na tulikuwa tunatafutwa na KANU. Mlikuwa tunafanya mkutano huku tukitembea. Yaani you call for a meeting, mnakuja watu 20, mnatembea mkifanya mkutano because mkikaa chini mnashikwa na KANU, watu ya KANU. KANU Youth Wing. Tulikuwa natembea tunafanya mkutano, so you are the secretary, you are making minutes as we walk, this one says as we walk, tumaliza mkutano, then we disperse. That's how we are doing meetings. We need this, the democratic space we are enjoying now cannot be frustrated to us. We brought them. We worked hard. That's where I am. So if the question has come rightly, I'm going for party leader after this election. Yes.
Do you think this your political?
Now, that what Ekwena ye Mulusiba is what I don't understand, my brother. Because I cannot be elected by the people of Kabuchai and follow Ekwena when the voters have told me the finance bill ni mbaya. When the voters wameambia Nzoia wasiuze. When watu wameniambia hapa CPC inatuumiza. When watu wanalia hapa kwamba SHA haifanyi. When nimeambiwa barabara lami kutoka Mhweya kuja Chwele yenye nilipikana rais ya kuja hapa alone, wamepikana vita wakamtoa hakukuja. You know that. You have that in record. So Ekwena Mulusiba, I don't understand it. And let me tell you, by the way, I would rather be a good leader for 5 years. Kama Ekwena itanitoa initoe. I don't matter, but I will be a good leader. I will do the right thing for these 5 years. Do the correct thing. Hata siku moja nikitoka Kenya hii, watasema mtoto ya Majimbo ako wapi? Baba yake alituongoza vizuri. Some of these people are eating from the name of Wamola Kijana, who made good legacies, and they are gaining from them. Who want to associate with a person who killed Kenyans? They want to associate with Masinde Muliro, Wamola Kijana, Jaramogi Oginga Odinga. These are fighters of this. So I will do the right thing. I think what you have said is the undoing. I will call it this my best doing. Let me do it correctly so that I don't care. And you see, I also have a problem. I have a problem. I always go with my voter opinion. When they tell me this is the right thing, and I consult. By the way, I consult very, before I make a decision, I really consult. I consult the youth, niko na wazee, niko na wamama, niko na professionals, walimu, and I have very good media relations. You guys, wengi wako mnajijua. I consult before I do something. So it is not my undoing, but it's a good character. You must also see that after this Ekwena Mulusiwa, because Chikwena Chifuichanga, who will be there again after Ekwena?